Tunayo kampuni hii ya Sichuan Road and Bridge Group, yenyewe ina kazi mbili, Kahama pamoja na Geita. Kahama wako asilimia 48 katika kazi ambayo walipaswa tarehe 21 Februari wawe wamemaliza 2025. Geita wako asilimia 34.7 kwa kazi ambayo walipaswa kuwa wamemaliza mwezi wa pili tarehe 21. Dodoma, China Geo Engineering, kampuni hii iko asilimia 40.56 kwa mkataba ambao walipaswa kuwa wamemaliza mwezi wa pili tarehe 21 2025. Kampuni nyingine ni CRJE Kigoma, wao wana asilimia 47 na walipaswa wawe wamemaliza tarehe 21 mwezi wa pili 2025. Wameomba mpaka mwezi Julai tarehe 21. Na hawa China Geo Engineering wameomba tarehe 19 Mei. Halikadhalika Sichuan Road and Bridge wamepewa mpaka tarehe 19 Mei wawe wamemaliza kazi hii. Maelekezo yangu Katibu Mkuu, taratibu za kuvunja mikataba hii mzianze mara moja. Taratibu za kuvunja mikataba hii nikiwa ni pamoja na kampuni hizi kurejesha fedha zote ambazo wamechukua kwa serikali, ili tutafute kampuni nyingine itakayokwenda kukamilisha, kwa sababu ninavyofahamu mimi mwezi wa 5 hawawezi kuwa wamemaliza hizi kazi. Si kweli. Kama walishindwa miezi 15 wataweza miezi miwili. Sasa tumekuwa na tatizo hili, na bahati mbaya sana, mikataba hii ya miradi hii mikubwa, makampuni ya wazawa wanashindwa kuingia kwa sababu ya taratibu zilivyo ngumu. Wenzetu hawa wana fedha, wanakizi vigezo wakati wa kuomba. Nyaraka zinapendeza sana. Mkiziona nyaraka hamwezi kuwatengua kwa sababu zinapendeza kweli kweli. Kila mnachokiomba mtakikuta mule kwenye nyaraka. Lakini ukiingia ndani ukiwapa kazi, wanatumia fedha hizo hizo. Fedha za mradi anakwenda kutumia mradi mwingine ambao si mradi ule unaopaswa kutekelezwa. Sasa hili hatuwezi kulifumbia macho hata kidogo. Hatuwezi kulifumbia macho. Watanzania wanataka barabara. Na Mheshimiwa Rais amebuni miradi hii katika nyakati zote za awamu ya 5, awamu ya 6 na awamu ya 4. Katika nyakati hizi rais wetu anasema twende tukaboreshe majiji, tuyafanye majiji yafanye kazi masaa 24, kwa kuwa na masoko mazuri, kwa kuwa na barabara nzuri. Lakini kuna watu wanatuvuta shati. Sasa maelekezo yangu Katibu Mkuu, si kuvunja tu mkataba, si kuvunja tu mkataba. Kampuni hizi zisiruhusiwe kupewa kazi tena TARURA kupitia mradi wowote, zisiruhusiwe kuanzia sasa mpaka zitakapokwenda kumaliza mradi huu kwa muda ambao tumekubaliana. Huyu wa Julai, ikifika Julai hajakamilisha, mkataba huu umetenguliwa. Taratibu zianze sasa hivi, kusiwe na nyongeza ya muda mwingine. Kanyewe umenisikia bana? Hawa walioko Dodoma, ikifika tarehe 19 Mei mkataba huu utenguliwe, taratibu zote zifuatwe bila kuingiza serikali hasara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.